Bila shaka wengi tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mwenyekiti wa kanisa la Feel Free Church ambaye anafahamika kwa jina la Joas Perez. Inasemekana bwana amejinyonga na kuacha ujumbe ambao ujumbe huo naye aliushare katika baadhi ya magrupu, lakini kushare katika grupu lao la kanisa. Sasa sitapenda kusoma huu ujumbe ambao yeye ameuacha, lakini inasemekana kwamba kulikuwa na kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mke wa Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Monica. Hizo ni taarifa tu za baadhi ya watu wa karibu na Joas ambao wamefunguka kitu kama hicho kwamba kulikuwa na ukaribu kati yake yeye na mke wa Masanja. Sasa mimi na wewe hatufahamu kiundani zaidi. Inasemekana kwamba ujumbe huu bwana unaendelea kutembea katika baadhi ya magrupu na mitandao mingine. Sasa Masanja akawa ameposti video ila ameifanya kuwa picha akiwa yeye na mke wake na kuandika maneno haya: kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho, mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. Sasa mimi na wewe hatufahamu kwa undani zaidi kitu gani ambacho kinaendelea. Cha msingi tuzidi tu kumwombea ndugu yetu Joas aweze kupumzika kwa amani, kwani safari yetu ni moja, mwenzetu katangulia nasi tutafuatia. Mungu ailaze roho yake mahali pema.